Mambo fresh, nashukuru tumefika, tumevuka, tumepanda boti, tumefika salama Zanzibar.
Umetokea wapi?
Mimi natokea Dar.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Maulidi Juma Kambangwa, kwa jina maarufu Mau Jezi.
Mau, leo timu yako Simba inacheza dhidi ya Yanga na dabi huwa haitabiriki. Na wewe unaonekana umekuja umejiseti full kwa kushangilia. Umejiandaa kwa matokeo yote kweli?
Nimejiandaa kwa matokeo yote kwa sababu mimi kwanza mwanachama, kwa hiyo nguli mzoefu, mwanachama na shabiki na mkereketwa mkubwa kabisa wa Simba Sports Club. Ilipo Simba popote nipo, labda kutokana na wao uongozi unavyosema bwana huko haiwezekani kwenda shabiki yoyote, kuna corona na nini, sawa, lakini wanaposema twende tunaenda, hata nchi za nje tunaenda.
Simba Sports leo inakosa key players wake kama Luis Miquissone ambao yupo mapumziko, Clatous Chota Chama ambaye yuko Zambia pia kwa mapumziko. Wewe huoni inaweza ikaleta shida kidogo kupata matokeo?
Hiyo haina shida, hiyo haina shida kabisa kwa sababu Simba tunaeleweka vikosi vyetu kama vilivyo, kikosi kipana. Tunavyozungumzia kikosi kipana, basi uendapo kila anayetoka nje kama alioingia na alioingia kama aliotoka nje. Kwa hiyo mimi na imani waliokuwepo watafanya vizuri.
Lakini mashabiki wa Yanga tumewasikia wakitamba kwamba kuna Kisinda afu kule kuna Onyango.
Tukiwa na viungo vizuri tu, huyo Kisinda mpira kwake hata ufiki. Yule riadha zake hizo atakimbia riadha zake akiwepo kama viungo au hapo, basi wao wakimlisha mipira atakimbia na riadha zake. Lakini hizo mbio mbio zake hizo kwa tunaweka viungo katikati pale, mpira wala hawezi ukamfikia yeye mbele. Labda atoke mbele aje nyuma kuchukua mpira afu akimbie nao, swali itakuwa gumu.
Poa, asante sana.
Nashukuru sana.
Adamu, habari yako?
Habari yangu nzuri.
Leo Simba anacheza dhidi ya Yanga fainali ya Mapinduzi Cup. Kwa unazungumzaje mchezo huu?
Kwanza hali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika Zanzibar salama. Katika maono yangu, hii mechi ya leo kweli itakuwa mechi kubwa, mechi nzuri, lakini kwa uwezo wa timu yetu lazima tumfunge Yanga.
Lakini nyinyi mnawakosa wachezaji muhimu, mnamkosa Chama, mnamkosa Miquissone, hii haikutishi?
Sisi hatutishi, kaida yetu, hata kama tukicheza nusu uwanjani, huwa Simba watu wanaifahamu kwa lazima tushinde. Kwa hiyo sijui kwa wenzetu, lakini sisi kwa kosa ya wachezaji, kwa nini tumeshinda mechi zote hapa Zanzibar? Ina maana kama timu yetu bado nzuri na ina uwezo mkubwa.
Nini kinakufanya sasa ujiamini mpaka kusema hata mkicheza nusu mtawafunga wapinzani wenu?
Tuna wachezaji wazuri, kwanza bado wadogo, kila mchezaji anajituma. Timu yetu yani ina uwezo wa kila aina wa kumfunga Yanga.
Mwisho unawaambiaje wana Simba ambao hawajapata bahati ya kufika uwanja wa Amani?
Oh, ambao hawajaweza kufika hapa Zanzibar, kwanza na hapa pole. Yaani siku ya leo ni siku nzuri, siku ya leo siku tukufu, siku ya leo ni siku ya furaha sana. Kutokana tuna uwezo na tuna hali kila hali ya kuifunga Yanga. Sina goli mbili au tatu.
Asante sana.
Haya, asante.
Na.